Hello, hello. Leo nimerudi tena, mimi mtangazaji wako Maji Tiririka. Leo nimekuja kwa kitu kizuri ambacho nataka niwaeleze au tuelekezane, tuambizane kwa wale ambao tunaopenda romance, romantic. Maana kuna wengine hawapendi kufuck, wengine wanapenda romantic. Leo naizungumzia habari ya romance na kisi. Romance na kisi tu basi. Na unaweza kufanya hivyo kila mmoja akakizi haja yake. Wewe na mwenzi wako mnaweza mkafanya hivyo kwa uzuri, na ukakizi mahitaji yako na mwanamke naye akakizi mahitaji yake. Mnafanyaje ili kila mmoja aweze kukizi? Tena mna feel something good ambayo mnaweza kusema tu hata tungepelekeana moto tusingesikia raha hiyo. Kuna vitu viwili tu ambavyo wengi wao tunakosea kwenye hizi kisi hizi. Kuna kisi, wengi wao tunachojua kisi wanasema romance, mabusu. Alafu kuna Unajua kuna kisi design mbili. Kuna kisi kama unambusu babu, kuna kisi kama unambusu mtoto, kuna kisi kama unambusu mpenzi. Kiss ni lips kwa lips. Romance ni ulimi. Ulimi huo unakuwaje? Kuna mtu mwingine akimpa mtu ulimi anataka anyonyoge yeye tu ulimi, anamkusanyia mwenzie mimate kibao. Yaani sijui kama vile anaenda anazania mwenzake anaenda kufungua kiwanda, kuna watu wamekaukiwa mate huko. Haitakiwi hivyo wanajamii wenzangu. Ninachotakiwa kama unafanya kisi, kwanza uwe una utayari, kwa sababu mapenzi uchafu. Na kweli mapenzi uchafu, lakini mapenzi ni ridhaa baina ya watu wawili. Kama mmeliziana nyinyi kufanya mapenzi, mapenzi sio kupelekeana moto tu, uume kwenda kwenye uchi, Kiss nao hakuna penzi tamu kama kiss endapo unapolijua na kulielewa vizuri, utaenjoy kama vile watu wengine wanavyopenda kusakiwa, wanavyopenda kunyonywa mboo. Basi na kiss ndio iko hivyo hivyo. Unafanyaje hiyo kiss? Mtoto wa kike unapokuwa unafanya kisi na mwenzi wako, kwanza una utayari, umelizika, lakini unafanya kisi afu moyoni mwako una kama kinyongo fulani kwamba Unaweza ukatapika paka nyongo. Unatapika paka nyongo shoga yangu. Kiss natakiwa mtaalamu wa kufanya kiss. Kuna kukumbatiana. Kisi ndugu yake kumbato. Mnamkumbatiana vizuri, mnachezeana vizuri. Lips hiyo, lakini mnavyofanya kisi sio kwamba shoga yangu huko hujapiga mswaki wako ulimi huko, mdomo wenyewe sijui umekula nini, haeleweki, unampa mwenzio kisi mara katoka na ganda la maharage limeganda kwenye fizi na usu. Mtoto wa kike hata iusu. Kaa kwa kutulia, fanya kisi. Mtoto wa kike ndio wa kwanza kunyonya lips ya mwanaume ya chini. Mtoto wa kiume ananyonya lips ya juu ya mtoto wa kike kwa utaratibu. Sio unaimaliza lips mzima. Hii si unaona humu kuna miungo hivi viungo hivi inatakiwa umalize. Hii ya chini hii ndio inatakiwa mtoto wa kike. Nyonya kwa upolepole, vuta, yani kama utaki, sio unanyonya domo lote. Na wewe mwanaume sio unamnyonya mtoto watu domo lote, mwanamke huyo unamnyonya domo lote, kutoka hapo domo linanuka mate, domo limejaa mate. Tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya, haipendezi. Fanya kiss, mikono nayo ifanye kazi yake, vilegezeni viungo, acheni mioyo yenu, jipeni uhuru, maana kiss nataka muda. Wewe hata ukiona huku mwanamke uke unakutoka toka huku, mwanaume unasimama, hacha. Fanya kisi kwa polepole. Piga kisi yako ya kwenda. Yaani utaona kabisa kama mmekumbatiana hivi mnajikuta mnakumbatiana kabisa hivi. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Kama kwenye ulimi mnataka kwenda kwenye ulimi, basi ndugu yangu msiachane mate. Hizo ulimi zenu mnazikutanisha. Sio sema wewe tena ndio mshatoa ulimi, ulimi kaa kobra anataka kumtemea mtu mate, haitakiwi. Toa ulimi wako mwanamme, toa ulimi wako mwanamke. Ncha za ulimi zigusane, zipekechane, zigusanisheni, zizungusheni hivi mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mkitoka hapo mnarudi, na mnapokuwa bado mnarudi tena kwenye kisi, muwe mna move, sio mmeganda tu. Haitakiwi. Zungusheni shingo zenu, muvini pole pole, zungukeni pole pole, mdogo mdogo, hivyo hivyo mna move, sio tena mpaka nyumba jirani wanasikia kama mnafanya kisi. Nini? Kitu gani? Mmepewa kibali nyinyi? Hiyo sio kisi, bali huo ni uchafu. Kama vile mwanamke anavyokuwa anapelekewa moto, bombo linalia paku paku paku. Wewe mtoto wa kike mwanamke ulikamilika, bombo linalia paku paku, inahusu. Kama unaenda kuboa nani? Kunde za bagia. Inahusu tabia mbaya. Tufanye kisi vizuri kwa wapenzi wetu. Jirani asisikie, hata jirani yako aliyokaa pembeni hasisikie kama mnafanya kisi. Na kuna zile kisi zile za kubusana ndio, unapiga dabo hapo hapo. Yaani unaondoka hivi mtu anakuangalia.